The SACCO movement in Kenya is the largest in Africa. Na ndio sababu tumejenga msingi sawasawa ya uchumi. Na ndio sababu vile vile niliwashawishi wale wa Kenya, sisi ambao tunafanya kazi kwa serikali na kwa sehemu zingine zote, ya kwamba pia kama taifa tuwe na savings. Na ndio sababu hiyo pesa ambayo tumesave pale kwa NSSF, tumekubaliana ya kwamba kila mfanyikazi atalipa 6% ya mshahara yake, na yule ambaye amemwajiri atamlipia 6%, na hiyo pesa yote 12% ni ya ule mfanyikazi. Kwa miaka 2, nasema nikiwa hapa Kakamega, kwa miaka 2 pesa yetu ya NSSF ambayo ilikuwa bilioni 312, kwa miaka 2 imeongezeka, sasa ni bilioni 670. Kwa hivyo mimi nawashawishi, msikubali wale wanatuletea migawanyiko, wale wanatuletea chuki, wanagawanya wananchi, wanaita hawa ati nyinyi hamuna shares, hawa wako na shares. Nyinyi ni wa bara, nyinyi ni wa kule pwani, nyinyi ni wa mlimani, nyinyi ni wa kule sijui bonde, nyinyi sijui ni Tungati, sijui nyinyi ni Tugunia. Watu kama hawa hawana maana katika taifa letu la Kenya, watu wa kugawanya watu. Mimi nataka niwaeleze wa Kenya, na kianza na watu wa hapa Shirikiana, umoja ni nguvu. Tutembee pamoja, tuungane, tushirikiane, tutafaulu tukiwa pamoja.